Vipi eneo unalionaje?
Nimepapenda pazuri kweli.
Kawaida yangu, huwaga mimi sipendi maeneo mabaya mabaya, afu maeneo saa nyingine vumbi kama hivyo unaona. Mimi napenda tu relax kama hapa, tunatulia yani. Mapenzi kama yote. Yaani ndio kitu ambacho ninakitaka.
Kweli.
Inakuwa ya rich na sasa wewe mpenzi, wewe unataka nitumie kinywaji gani na
Mimi cha kwanza nataka chips kuku.
chips kuku? Amna, tuwe kula Ramadhani. Yaani hapa tuagize kinywaji laini laini yani, kinywaji soft soft ambacho kina si unajua ile. Mhudumu! Mhudumu!
Kila siku machozi kwangu tu, kila siku majonzi kwangu tu,
Bwana, karibuni. Bwana, baa yetu inaitwa California, kuna vinywaji, nyama, gesti zipo zote. Nakusubiri
Ah, si hapa nilikuwa nataka kinywaji laini laini tu. Mimi niletee Pepsi.
Pepsi, dada.
Mimi nataka Keivanti.
Ivanti?
Kila siku machozi kwangu tu, kila siku majonzi kwangu tu.
Mheshimiwa Glasi.
Asante, asante.
Shim bayzer. Ndugu yangu. Unajua ndugu yangu muda mrefu sana ndugu yangu hatujaonana. Habari lakini?
Ah, nzuri.
Sawa. Za siku nzuri. Bwana Shim bayzer. Habari. Naona mmeagiza agiza. Mmeagiza. Hivi vitu vya wapi hivi? Vitu vya wazungu hivi. Shemeji. Inapita kweli kweli? Kule kwetu wanakuambia mwenye macho ya mbili, mwenye macho ya mbili tazama. Unajua kipindi kile tuko pale kwenye mpira. Yangu. Unajua shemeji? Huyu bwana kule kwetu Pemba alikuwa ni mtu mmoja hivi mwenye roho safi. Unajua baba yake alikuwa mwenyekiti wa mtongoji wetu. Sema nini? Enzi hizo huyu bwana alikuwa anasoma kule sekondari ya Mtamakungu. Ndugu yangu, mimi kwa safari zangu naweza kuonana siku nyingine. Naomba niende ndugu yangu.
Basi safari njema.
Naenda.